A late dinner, right? Lakini yote ni kwa heri tu, wala hatuko hapa kwa ajili ya kufanya mbambamba. Sawa sawa. Wageni mmependeza sana, waalikwa wote mmependeza sana. Hafla hii fupi ina maana yake, ina dhamira yake, ina thimu yake. Lakini kabla ya hapo, nilikuwa naomba wageni wote ambao mmeingia mpate huduma, mpate vinywaji, alafu nimkaribishe mdogo wangu Hamadai. Hamadai, sauti yako kidogo isikike, alafu nitarejea hapa. Naitwa MC Garabi. Karibuni sana ladies and gentlemen.
Nimekuchagua wewe. Yeah. Yeah. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Aya, aya. Hii. Leo ni siku ya furaha. Namuona kaka yangu Harmonize amependeza. Namuona shemeji yangu Kajala umependeza sana. Na wageni wote mmependeza. Haya, nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, wala moyo wangu, na kuhusudu wewe, malaika wa moyo wangu. I love you. I see you, Tito. Yeah. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, na kuhusudu wewe, wala moyo wangu. One more time. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, Wakufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Hii. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, na kusi usijeniacha mimi solemba.
Yeah.
Galabini wewe huyo?
Ni mimi huyo.
Ni wewe?
Mimi huyo.
Ah, sijaamini bado.
Twende tuone.
Ngoja nikusikie tena.
Ah. Aha.
Na kusi usijeniacha mimi solemba. Ah, la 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 la.
Multi talented. Mpigeni makofi mengi Hamadai.
Thank you.
Yeah. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, naomba mtambue kwamba tuko live kupitia TVE, lakini pia SIK wapo hapa pamoja nasi. Yes, ni viwanja vya Serena Hotel mahali hapa kwa ajili ya iliyokuwa late lunch ambayo inaelekea kuwa late dinner. Are you guys have some fun? Are you having some fun? Karibuni, karibuni, karibuni sana. So, kama nilivyojuza, binadamu kama mwanadamu anapitia mambo mengi sana kwenye maisha. Kuna kupanda, kuna kushuka. Na hiyo inakuwa ni katika nyanja tofauti tofauti. Aidha, nyanja ya familia, wewe kama mzazi, wewe kama mtoto, si ndio eh? Lakini pia katika nyanja za kazi, labda kuna mazingira mbalimbali ya kazi kulingana na professional yako, kuna ups and downs, si ndio? Vivyo hivyo kwenye masuala ya mahusiano kuna ups and downs. We all know kwamba leo hii kuona kwamba tuna late lunch ambayo tumealikwa na Harmonize na Kajala, tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinatokea huko nyuma, si ndio? Kulikuwa kuna mlima, baadaye wakashuka, wamepanda tena ghafla, alafu kama wanaelekea kule mawinguni, si ndio eh? So tuko hapa, najua tumealikwa watu ambao wao wanaamini kabisa kwamba tuna mapenzi nao mema, ndio maana tuko hapa. Yamkini kulikuwa na watu wengi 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 zaidi, lakini wakasema hapana, hii hafla fupi tualike watu wetu wa karibu, si ndio eh? Tuweze kuzungumza nao pengine kupitia wao na Watanzania na wadau wengine. Mabibi na mabwana, naomba nimkaribishe mwenyeji wetu ambaye si mwingine ni Konde Boy himself, Harmonize. Please join me right here. Naomba ungana nami, mpigeni makofi akanapokuja tafadhali. Naomba mic nyingine. Yes, anakuja Harmonize. Naomba mic nyingine tafadhali. Hamadai, saidia mic yako. Makofi, makofi tena, makofi tena, makofi tena. Asante sana. Safi. Harmonize. Yes, wapiga picha wote naomba tukae upande mmoja kwa sababu tuko live kupitia TVE na Watanzania na dunia nzima natuona hivi sasa. Tuko na Harmonize. Mambo vipi my brother?
Safi bro, salama.
Umependeza sana kwanza by the way.
Shukran, shukran.
Yeah.
Mandhari nzuri imeandaliwa hapa, mambo ni mazuri, wageni waalikwa wameitikia mwaliko wako, tayari kabisa kwa ajili ya wewe kuzungumza na wale hiyo mic kabidhi, zungumza na Watanzania.
Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, ningependa kuwashukuru wote mlohudhuria hapa. Najua mna majukumu, mna kazi tofauti tofauti za kufanya, lakini mmeona mje kujoin na sisi ndugu zenu kwenye late lunch yetu, kama alivyosema msemaji pale Garabi kwamba it's almost dinner, lakini kikubwa ni uzima. Tunamshukuru Mungu wote tumefika hapa na wale pia ambao wako njiani, basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu watajoin na sisi hapa, lakini kwa bahati mbaya hata yule ambaye hatobahatika, hivi ndio tulitamani kualika ndugu jamaa na marafiki tofauti tofauti, lakini tunaamini utakuwa ni mwanzo wa lunch nyingi panapo majaliwa ya Mungu. Bila kupoteza muda, ningependa tuende kwenye main key. Ningependa tuende kwenye main key, a point ambayo imetukutanisha hapa sisi tukiwa kama ndugu jamaa na marafiki, ambayo bila kupepesa macho tumeandaa mimi pamoja na my best friend, love of my life, Frida Kajala Masanja. We've been friends for almost 7 years. Sidhani kama kuna mtu anajua hilo. Tunaweza kama marafiki, watu ambao tunafahamiana, tunajaliana, and mpaka pale Mwenyezi Mungu alipopanga tukawa kwenye mahusiano tena mazito sana. Sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tuliofikia, kwa sababu binafsi sikuwahi kufikiria kwamba itafika siku ndugu zangu mimi, marafiki zangu mimi na marafiki zake tukakaa sehemu moja tukashare even moment, kama sio chakula, kama sio vinywaji. Nisiwe mnafiki, sikuwahi kufikiria kabisa, na ndio maana natanguliza kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ashukuriwe, na niwaombe tu ndugu zangu iwe mfano wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila linalotokea kwenye maisha yako. Amini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Videographer, sogea kidogo hivi. I want to see my woman. Sogea hivi.
I like that. I like that. That's powerful.
Nitarudia kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia ujasiri, subira na imani ya kuamini kwamba chini ya jua kila lilolipanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida, na nimekuwa nikimwambia hivyo takriban kila siku, ila kupitia hii lunch, Let's Lunch ambayo it's almost dinner, nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti, wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be careless. I cannot say anything because you know me, unanijua, you know where we came from. You're the one of a stronger woman I ever see in my life. You've been there for me A lot of things that I cannot explain right now ni siri yangu between mimi na wewe, na hata muda mwingine umekuwa ukiniambia kwamba don't say in public, but there was time I was in a hard time and I cannot hide this. You even took me to your house. I was living to your house. And sio zamani hivi hivi nilivyo Harmonize na everybody knows me. There was time I had no even house to sleep. Sikuwa na hata sehemu ya kulala. Hiyo imekuwa ni siri yetu between you and I. Na ume keep private, hujawahi kusema popote, hujawahi kuzungumza popote. All the thing that we've been through, I believe that vitu vyote tulivyopitia ndio vimenifanya mimi nikaamini kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. The way umesimama stronger, the way umekuwa upande wangu, the way umeongea na Mwenyezi Mungu na kumwachia kila kitu, it's something that I cannot forget in my life. Najua tumewaitia lunch na hii ni nafasi yangu ya kuzungumza. Kama nilivyosema mwanzo, sitokuwa mzungumzaji sana. Natamani nimalize machache nilionayo ili nisiombe kurudia rudia tena kushika hii mic kuzungumza, kwa sababu it's so emotional to me to explain. And at the end of the day, neno pekee ambalo naweza kukuambia kila nikiwaza nikwambia nini, siku zote nimekuwa nikikwambia tu I love you, nakupenda, nakupenda, nakupenda every day. Nadhani wewe ni shahidi wa hilo. Urafiki wetu ni kati ya vitu ambavyo naviona kunawiri. And when I think about you, nikisema nikupe nafasi yoyote, I'm speechless. Bas, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kiasi gani I care for you, unajua kiasi gani I need you, unajua kiasi gani you know what you mean to me. Nimeomba nikwambie haya. Tulipanga kuwa ni late lunch na inaelekea kuwa dinner. Basi kama utojali, nikipata hata picha ya pamoja kabla jua halijazama na wewe, kwa sababu umependeza sana, nitashukuru sana.
Oh yeah. Kajala, that's a Can you come at least for the picture? Naona Kajala anajisogeza. Anaamka jamani, mako mako. Patie nafasi apite. Yeah. Anamrudisha kwenye eneo ambalo alikuwa akizungumza. Ladies and gentlemen. Wapiga picha sasa mjiandae kwa ajili ya picha. Yeah. Yes. Wapiga picha. Kaa standby kabisa.
Umependeza.
Kushikia mic kidogo wakati unapata picha. Shikia mic kidogo kidogo. Yes. Mbona unapiga picha kama baba askofu? Mshike tu vizuri. Nice. Safi. Yeah. Safi kabisa. Can I get an amen? Asante Mwijaku. Wamependeza hawajapendeza? Why don't you make some noise for that? Yeah, safi. Asante. Harmonize baada ya picha.
Wow.